Asilimia 6 ni Burundi. Our cash cow ni kuserve Eastern and Western Congo na Burundi. Kwa nini mnataka kumfanya Mnyarwanda kuwa habu wa Afrika Mashariki? Leo Northern Route inajengwa kwenda Rwanda na sisi tunampelekea laini ya Isaka kwenda Kigali. Kitakachotokea ataunganisha kwenda Msongati, yeye ataihudumia Kongo, ataihudumia Burundi. Na mkumbuke tuna East African Protocols ambazo zitamfanya yeye achague kutumia ruti anayotaka. Niwaombe kwa heshima, tujenge reli yetu kutoka Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, Tabora Kigoma, Uvinza Msongati, Kaliwa kwenda Kalemie. Baada ya hapo tujenge kipande cha Isaka kwenda Rwanda. Tutakuwa tuna edge over the others. La mwisho, tunajenga reli na reli bottom line yake ni mzigo. Nataka nikuombe Mheshimiwa Waziri, tuanze preparation. Sisi bandari yetu kilocation na masoko tunayoyahudumia tuna compete na Durban na Beira. Nataka niwaombe, naombeni mkalitafakari hili Mheshimiwa Waziri. Tuanzisheni sasa hivi kwa regulations zetu za TRA, mafuta ya transit yanakaa kwa siku 30. Na ni ya kwanza. Kono.
Muda tayari, Mheshimiwa.
Hoja Mheshimiwa.
Asante sana waheshimiwa wabunge, nafasi ya upendeleo atapewa Mheshimiwa Selemani Kakoso, mwenyekiti wa kamati ya hoja hii. Dakika 5 Mheshimiwa Selemani Kakoso atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili, Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunipa nafasi hii ya kuchangia. Kwanza nishukuru sana serikali kwa kazi kubwa ya miradi mingi inayotekelezwa hapa nchini ikiwemo ya barabara, viwanja vya ndege, ununuzi wa meli, ununuzi wa ndege na ununuzi wa rada pamoja na miradi mingi ambayo iko chini ya wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze sana wafanyakazi wa taasisi zote kwa kazi kubwa wanayoifanya pamoja na waziri na wasaidizi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa muda ni mfupi, nilikuwa naomba nizungumzie maeneo ya msingi ambayo tunahitaji tuishauri serikali. La kwanza, tunahitaji swala la kurudisha maduhuli ya fedha za taasisi zinazokusanya fedha kwenye maeneo hasa ya bandari, TIA, TCRA waweze kuwezeshwa. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo haya ni ya msingi ili tuweze kuyawezesha yaweze kufanya kazi vizuri. Tunapokusanya fedha na tukachukua zote zikaenda kwenye mfuko mkuu wa serikali, tunazinyima hizi taasisi ziweze kushindwa kufanya kazi. Naomba sana serikali iangalie umuhimu wa kuwawezesha bandari. Tunapoiwezesha bandari kuwarudishia fedha ziweze kufanya kazi, wanaweza wakatengeneza mazingira ya kukuza bandari zingine nchini, kwa maana ya bandari ya Mtwara.